Jambo hili la Loliondo na Ngorongoro ni vizuri sana waheshimiwa wabunge, kwa sababu tunavotoka hapa tunaenda majimboni, tuwe tayari kujibu maswali ya wananchi kwenye majimbo yetu kuhusu hoja hii. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu amefafanua kwa kirefu sana, sina haja ya kufafanua. Tutoke hapa na taarifa zilizo sahihi kuhusu Loliondo. Hakuna mwananchi anayehama kwa hiari, hayupo. Kwa nini? Kwa sababu kule inawekwa tu mipaka ya eneo ili mwananchi ajue tunaishia wapi. Huko ni Loliondo. Loliondo inawekwa mipaka, na ndio maana huwa inabidi msikilize akiwa anasemwa maneno hapa mbele. Loliondo ni mipaka, hakuna mwananchi anahama. Kama anahama kwa hiari yake ni kama mimi ninavyohamia Dodoma na mwingine anavyohamia sehemu nyingine, lakini sio kwa maana ya utaratibu ambao serikali imeweka ya yeye kuhamia mahali. Ila kama anahama kama mimi na wewe, wananchi wote hapa nchini wana haki ya kuishi popote. Kwa hiyo hata yeye anaruhusiwa kuhama, lakini serikali haina utaratibu wa haujaweka kuhama wala kuhamishwa upande wa Ngorongoro, upande wa Loliondo. Upande wa Ngorongoro watu wanaohama, na sisi ndo wataalamu wa Kiswahili, wale watu wanahama kwa hiari, hawahamishwi kwa hiari. Hayo ni maneno mawili tofauti. Wanahama kwa hiari, hawahamishwi kwa hiari. Pamoja na kwamba kule kuhama kwao serikali inaenda mbali zaidi, kwa maana ya kupeleka usafiri kwa ajili yao, kwa ajili ya mifugo, kwa ajili ya vitu vyao wanavyotaka kuhama navyo, na kwamba serikali imeshatafuta eneo, imejenga na nyumba, imeweka miundombinu. Sasa hiyo isipelekee kwamba serikali inahamisha watu Ngorongoro. Watu wanahama kwa hiari. Na hivyo tutumie maneno ya Kiswahili vizuri, kwa sababu tusipofanya hivyo mtu akitafsiri Kiingereza ataita eviction, na ndicho kinachosemwa. Sasa eviction ni either kuhamishwa, na kuhamishwa manake kunaweza kuwa pande mbili. Unahamishwa kwa hiari au unahamishwa kwa nguvu ama kufukuzwa. Lile neno eviction manake kufukuzwa. Hamna mtu anafukuzwa Ngorongoro. Watu wanahama kwa hiari, isipokuwa serikali imetengeneza utaratibu wa yule anayehama, imemwekea utaratibu. Kwa hivyo sisi tuende huko majimboni tukayaseme mambo haya kwa ufasaha, tusipotoshe sisi kama wabunge. Sio Wamasai peke yao, hata wanaohama kwa hiari Ngorongoro si Wamasai peke yao, ni pamoja na jamii zingine zilizoko kule Ngorongoro wanaohama kwa hiari. Kwa hiyo isionekane kana kwamba hao wanaohama kwa hiari ni kabila moja. Hapana, yako makabila mengi kule na hayote yanaruhusiwa kuhama kwa hiari. Waheshimiwa Bunge, hilo lilikuwa jambo.